Akanunue renji.
Nia ni Vogue. Kuna mtu anayekuinspire unakuwa unataka uwe kama yeye.
Ndio. Mm.
Kuna mtu kwa hiyo mimi napenda Juma anavo sio Juma tu.
Mm. Mm.
Dida, unaweza kuwa unaandaa matamasha yako kwa jinsi historia yako toka unatuomba hela ya kula Kaole mpaka leo
Mm.
Ndio.
unatoa
Hapa Steve, hapo kwenye kuomba hela Kaole.
Ake Mungu. Ah. Mm.
Huyu bibi mmemlea sana Kaole.
vibaya. Tena mimi natakiwa nikiingia hapa ananiamkia shikamoo kaka.
Dida mkia.
Shikamoo ka Steve.
Marhaba.
Alikuwa, hebu tupe wakati mnampokea Kaole.
Nilikuwa mdogo bwana.
Tulia kwanza basi, kwanza ndio unaelezewa kama Juma alivyotulia na wewe utulie.
Eh? Aya sawa. Mm. Mm.
Wakati anaingia Kaole pale, maskini ya Mungu fukara kipindi hiko. Ilikuwaje kwaje unakumbuka?
Kwanza ni wasichana watatu ambao waliwahi, wanne ambao katika Kaole ndo walianza kutusua. Alikuwepo yeye, wa kwanza alikuwa Nina katika history.
Nina Nina
Mm.
Wa pili Nola alikuwa na Mwizukuru Jilala.
Nora.
Umeshanielewa?
Eh.
Nimekumbuka.
Watatu alikuwa Sinta.
Mm.
Umeshanielewa? Au walikuwa wanashindana. Wanne alikuwa Dida, lakini Johari alikuwa the peak. Umeshanielewa? Dida alikuja tu akaekti mara tatu tu, ya nne akaolewa.
Kashatoka. Ako
Hapo hapo.
Hakuchukua muda.
Akapata tajiri mmoja Mchopsi, alikuwa mtu mmoja nani.
Mchopsi.
Sasa ile Dida
Sasa si tajiri kaniona, tajiri
Tajiri.
tajiri akamuona.
kaniona.
Sasa moja ya vitu ambavyo Dida anavipatia, Dida anajua kujishaua. Sasa akipita mbele za watu wanaweza kudhani labda ni jitu likubwa. Ni kama ka Steve Nyerere tu.
Eh, kadogo dogo.
Lakini yote ya yote, congratulations sana.
Mm.
Mimi napenda,
Kabisa.
Asante sana.
Asante sana, asante sana.
hongereni sana na msidili kwenye magari tu.
Asante.
Tuneni kwenye vision ya ardhi. Nyie kila siku mnavyokuwa ndo uzee unafanyaje?
Ni kweli. Unasogea.
Unakuja.
Unakaribia. Hamna kitu kizuri kama leo tunaenda unapita unaambia nyumbani kwa Juma hapa.
Ni kweli.
Sijui watangazaji wengi wa zamani waliojenga sio 100%.
Mm. Ndio.
Wacheza mpira wengi waliojenga sio 100%.
Kweli.
Kweli.
Wacheza sinema wengi waliojenga sio 100%.
Mm.
Wengi tuna haraka na dunia ya sayansi na teknolojia.
Mm.
Tunampambania shetani.
Ndio.
Sijui umenielewa, lakini tunashindwa kujimudu wenyewe kesho na kesho kutwa.
Mm.